Kwa Jumapili tarehe 5, Jumatatu tarehe 6 anakaribishwa ndani ya uwanja Bunju na wachezaji kadhaa walibakia wasioitwa national team, anaanza kutrain nao, na Simba atakuwa na mechi ya pre-season mechi moja.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ana train kuangalia timu yake, wachezaji waliopo.
Ndio.
Zani akifanya vizuri atafanya vizuri.
Kama wazee ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baraka za huyu mgeni kwa maana ya Dimitar Pantev.
Yeah, kwa mikono miwili.
Okay.
Tumkabidhi kwa mikono miwili Baraka.
Mnazungumza ni kocha mzuri, wapi mmemuona nyinyi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba? Ama zile mechi mbili dhidi ya Gaborone zimetosha kabisa kuona kwamba mwalimu huyu ana kitu na mkimwamini mtafika mbali?
Gaborone United ni mabingwa Botswana mfululizo, akiwa kocha ndio huyu.
Okay.
Na Simba alimwangalia akiwa anafundisha kufuta rekodi zake kupitia mtandao wa kijamii, na mechi ya kwanza tukio Gaborone United tukashinda goli 1-0.
Okay.
Tunaona wachezaji wa timu, tunauona mpaka mechi ya pili kwa Mkapa alitoa ushindani mkubwa sana, kama timu iko pamoja, timu ina kasi, ina press mpira, pasi nyingi, mpira unaotaja Simba ndio mpira nao wewe.
Yeah. Yeah. E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco Njoni kujuza kile ambacho nimekuandalia kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Wananunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu tuzungumze michezo. Niko hapa mzee wangu mzee Mangia kutokea pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani utakwenda kusikia mambo mengi kweli kweli kutokea kwake, lakini ujio wa kocha mpya ndani ya klabu hiyo wanasemaje wazee wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Bana, mzee wangu Mangia, uko vizuri?
Niko vizuri.
Uzima upo na ulalamiki?
Uzima upo, malalamiko hayakosekani kwenye mchezo.
Ndio.
Yako mengi tu.
Au sio? Bana, sawa. Mzee wangu Mangia anasema yuko vizuri. Nataka tumtazame kocha mpya ndani ya klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla hatujamtazama kocha mpya ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wangu Mangia, mimi bwana naendelea na lile tangazo langu fupi kwa wadau wetu la kupotelewa na pikipiki mnamo tarehe 2 usiku kuamkia tarehe 3 maeneo ya Tabata Kisukuru ninapoishi Dar es Salaam Tanzania. Walikuja bwana watu wasiojulikana wakati tukiwa tumelala na kuruka ukuta na kutoa pikipiki kupitia geti dogo, na hiyo pikipiki mpaka leo haijaonekana tunavyozungumza. Sasa yoyote atakayepata kuiona basi tuwasiliane. Pikipiki hiyo bwana ni aina ya Boxer nyeusi BM 125 yenye namba ya usajili MC 563 DEC, MC 563 DEC. Ukipata kuiona hiyo basi tuwasiliane kupitia nambari ya simu ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Pikipiki hiyo bwana ni pikipiki muhimu kweli kwenye kazi zetu hizi za kutafuta habari. Watu wamekuja kupita nayo sasa, wametudhoofisha mjini. Ukiwa na gari ni ngumu kupenya kupata habari, bila pikipiki hautoboi. Mzee wangu Mangia, uko vizuri
Niko vizuri.
bwana? Kocha mpya nafikiri umemwona Dimitar Pantev ndio kocha wenu mpya. Ujio wake tuanzie hapo. Wazee wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mmebrace kwa kiwango gani, ili tuje tuendelee na kumtazama vizuri kocha huyo Dimitar Pantev.
Kwa sisi wana Simba, kocha tangazwa jana na leo nchini kafika leo akiwa kutokea Botswana, watu wanampokea. Tutamwangalia uzuri wake kama kwa anaweza kafikisha gurudumu alimwachia Fadlu, tutamwona kweli mwalimu mzuri. Akifeli anaweza akaondoka. Tutamwangalia ufundishaji wake.
Kwa nini atafeli aondoke? Maana mapema kweli kweli mshanza akifeli ataondoka.
Makocha
Ama zile maneno za watu zinawachanganya kwamba kocha anavaa vipuli, kocha anakula sana fegi, kocha vipi, labda inawachanganya kuona kwamba huyu vipi, huyu mbona amekuwa kocha wa ajabu namna hii.
si kweli, sababu kila mtu ana stari yake.
Okay.
Kila mtu stare zake haziingiaji na kwenye pitch tofauti. Nje ya uwanja huwezi kumzuia mtu kuvuta sigara au kunywa pombe, huwezi kumzuia.
Ndio.
Kwa hiyo akimaliza kazi yake aliajiriwa, kama itendei vizuri kazi yake anaweza kafukuzwa. Lakini kama kazi anafanya vizuri,
Kwa nini Mangia unang'ang'ania atafukuzwa, atafukuzwa? Mbona mazungumzo yako yote atafukuzwa, atafukuzwa? Kwa nini afukuzwe? Yaani hamuna imani, inakuwaje mmemsajili kocha ambaye mnajua hawezi kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi? John Mangia.
imani ipo, sababu anakuja vizuri.
Ndio.
Tuna break mapumziko ya wiki mbili, tarehe 6 timu inarudi kambini.
Ndio.
Ndio maana kaja mapema, kafika leo tarehe 4, kwa hiyo Jumapili tarehe 5, Jumatatu tarehe 6 anakaribishwa ndani ya uwanja Bunju na wachezaji kadhaa walibakia wasioitwa national team, anakutana nao, anaanza kutrain nao.
Ndio.
Na Simba atakuwa na mechi ya pre-season, mechi moja.
Okay.
Kwa hiyo ana train kuangalia timu yake, wachezaji waliopo.
Ndio.
Zani akifanya vizuri, atafanya vizuri.
Kama wazee ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baraka zote mnampatia kocha huyu mgeni kwa maana Dimitar Pantev.
Yeah, kwa mikono miwili.
Okay.
Tumkabidhi kwa mikono miwili. Baraka.
Mnazungumza ni kocha mzuri, wapi mmemuona nyinyi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba? Ama zile mechi mbili zidi ya Gaborone zimetosha kabisa kuona kwamba mwalimu huyu ana kitu na mkimwamini mtafika mbali?
Gaborone United ni mabingwa Botswana. Misimu miwili mfululizo.
Okay.
Akiwa kocha ndio huyu. Na Simba alimwangalia akiwa anafundisha kufuta rekodi zake kupitia mtandao wa kijamii. Na mechi ya kwanza tukio Gaborone United tukashinda goli 1-0.
Okay.
Tunaona wachezaji wa timu, tunauona mpaka mechi ya pili kwa Mkapa alitoa ushindani mkubwa sana. Kama timu iko pamoja, timu ina kasi, ina press mpira, pasi nyingi, mpira unaotaja Simba ndio mpira anao yeye.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Mpira unahitaji Simba ndo mpira anao yeye.
Anao yeye. Yeah.
Okay. Na huyu bila shida wala shaka yoyote, kwa mtazamo wako kama mwanachama na shabiki wa klabu hiyo ya Wekundu na Msimbazi Simba, anaweza kufuta kabisa pengo la mwalimu ambaye ameondoka, kwa maana ya mwalimu Fadlu, sio?
Yeah, sababu kaja vizuri. Fadlu mechi ya kwanza Jacob mechi ya ligi NBC, mechi ya pili na kwanza Kasema ni Matola. Mechi ya tatu inakuja raundi ya 4, ya tatu atakuwa ni kocha anasimamia kwenye benchi ya ufundi na mechi zingine. Sababu zilizocheza mechi mbili bado mechi 20 ngapi? 28. Kwa anakuta mechi ya NBC na mechi 28. Anasimamia mpaka mwezi wa ngapi? Wa 6 mwakani. Mechi ya shirikisho CRDB na mechi Champions League yeye anakutana nazo.
Sawa, John Mangia vyeti vyake haviruhusu kusimama pale kwenye benchi la ufundi kama kocha mkuu. Hili wewe umelipokeaje kama mwanachama wa Simba?
Tunaona kama Radio si ndio kocha na ni manager. Wanaiga mfumo wa Ulaya. Mfumo Radio ni manager, timu ni kocha lakini ni manager. Kwa kocha kwa kofia mbili kama Ulaya.
Okay.
Anasajili yeye, yeye ni manager wa timu, timu anasimamia yeye. Akiuliza anauliza ni kocha, kama ni manager. Simba kama ni kocha, kama ni manager.
Swala la vyeti kwenu si tatizo. Yeye kikubwa anajua alikotoka, alifanya vyema na watosha huyo.
Ana leseni anayo, labda ana leseni, labda tuseme kama pana leseni mechi ya juzi asiposimamia mechi ya CAF, mechi ya kwanza Gaborone United na Simba asiposimamia kwa kanuni za FIFA, kama una na CAF, kama leseni ya CAF huna, hauwezi kusimama.
Yeah. Yeah.
Kama una vigezo hauwezi kusimama kwenye benchi ya ufundi.
Okay. Kwa hiyo haya yanayozungumzwa kwamba hana leseni ya kusimama kwenye ligi yetu ni watu wameamua kuzusha mambo yasiyofaa.
Kwa matakwa ya kila mtu kayaona hayo, kwa matakwa ya watu kila mtu anazungumza mengi.
Na kwa nini atambulishwe kama meneja wa klabu hiyo na si kocha mkuu, japokuwa tunafahamu utaratibu ni kocha mkuu, meneja, imekaa sawa, lakini kwetu imekuwa tofauti kwa sababu ukizungumza meneja ndani ya Simba nafikiri utakuwa unamtaja Patrick Rweyemamu ndio meneja ambaye ndio tunafahamu hivyo.
Remam
Halikadhalika ukija Young Africans ukimtaja meneja wa klabu unamtaja Walter Alson.
Otason
Lakini Ulaya ndo tunafahamu kina Mourinho, kina Nando, mameneja hao hao ambao na makocha pia. Kwetu imekuwa tofauti. Watu wakawa wanajiuliza, je, Anavyotambulishwa kama manager, tafsiri yake anakwenda kuchukua pia nafasi ya Patrick Rweyemamu ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa kila mtu kaona mazungumzo lisemalo lipo, huwezi kujua, mimi na hatujui. Labda wanaona vitu vyake kweli havitoshi au Simba wenyewe walimwajiri kama meneja, wanajua ni viongozi. Viongozi wenyewe wanajua uongozi wa Simba kama imajiri mtu kama meneja, wenyewe wanachemka kama ni kweli ni kocha, wamrudishe kama kocha, ikawa ni meneja waseme kama meneja. Wao wamrudishe kama ni meneja. Hawezi kujua wenyewe sababu wao ndio walimtafuta, walimwajiri, wao ndio walipia mshahara, mimi na hatujui bwana Cisco.
Yes. Ndio.
Sababu lisemalo lipo, lisemalo lipo.
Lipo kwamba na linalosema bwana kocha huyu amezugishwa kuwa manager ni kwa sababu hana vyeti vya kusimama kwenye ligi yetu.
Kama watu washazungumza, sababu lisemalo lipo, media zote zinazungumza kweli. Na huwezi kupigana na media.
Yes.
Media zote kubwa inazungumza kweli. Kocha anakuja Simba, Fetiana anatambulishwa kama ni kocha, kama manager.
Vyeti hana. Kama ni manager lakini atasimama kama kocha.
Kocha. Kwa
Hapo inaonekana tu uwezo wake wa kufundisha na mbinu zake ziko bora, lakini vile vyeti hakuna.
iko bora.
Lakini vyeti vinapatikana, sasa atafanya mitihani atasoma online, atafanya mitihani, mambo yanakwenda vizuri.
Vipo sana soma online. Si kama Gomez. Kama Gomez alikuja Simba, wakasema na vigezo, akasoma online sababu mechi ya Simba kutana na ikupo na Johnny Galaxy.
Yeah.
Mwaka juzi Simba anatolewa, Simba goli 2-1, 2-0 kule Botswana kwa Mkapa 3-1. Kocha panasimama yeye nani Entibana. Yuko kocha KMC kama kocha msaidizi akasimama sababu pana leseni ya CAF UEFA Pro.
Yeah.
Gomez pana hiyo. Gomez pana ina Ulaya na kocha makipa hivyo. Msimu unaofuata kocha makipa Brazil akaja Yanga African. Akawa anasoma online. Na huyu bwana anasoma online. Sababu ni wazungu zetu wana taaluma hiyo ya kusoma online kwenye simu.
Okay. Yeah. Okay.
Sio lazima aende darasani. Kama sasa hivi ligi inasimama utanasoma sasa hivi labda anamaliza anapata hiyo leseni.
Kwa hiyo inawezekana hii isiwape shida kabisa wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hili jambo mzee Mangia anakuambia linawezekana, lakini kikubwa tu mashabiki wazee wa klabu wamempokea kwa mikono miwili.
Ya.
Swala la kumwambia sijui anavuta nini anafanya nini, hilo halihusiani, kwa sababu ni starehe zake binafsi na kila mtu yuko na starehe zake. Wao kina Mangia wanataka boli lionekane, matokeo yapatikane, Simba ipelekwe hatua kubwa kwenye mashindano kadha wa kadha.
Mpira biliani.
Na hapa Mangia umemsikia anakuambia nataka aone pila biriani.
Biliani.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, mashabiki wa Simba na wachama tumunge mkono kocha anayekuja, tusapoti timu yetu.
Yes.
Mechi zinakuja mpaka mechi ya kwanza ya Champions League, mechi ya away na ya nyumbani, tushikamane mkono, tutafika mbali.
Yeah. Lazima muisupport timu yenu.
Sababu timu utamwachia nani?
Utamwachia nani? Hata kama msipoisupport nyinyi, yes.
Huwezi kumwachia mwenyekiti, kumwachia nani? Lakini timu ni ya kwetu.
Kabisa.
Ukiwa mfia dini, kama upende timu yako bana.
Kabisa.
Usipende timu, utampa timu gani?
Ni ngumu. Ni ngumu.
Lazima upende timu, tumsupport wachezaji wetu, tumsupport benchi ipi la ufundi, tupe ushirikiano, tutafika mbali.
Yes.
Gurudumu hili ni letu sote, sio la kocha peke yake.
Okay.
Kocha anahitaji mashabiki, mchezaji mmoja, mashabiki mchezaji wa 12 uwanjani.
Yes.
Na umati ule wachezaji wa Simba akiona umati ulipaswa unajaa tu 60,000.
Yeah. Yeah.
Na wanafarijika. Kumbe sisi wanatuhitaji. Kwa hiyo huwezi kumsusia mtu bana.
Kabisa.
Lazima ushikamane timu yako.
Ndio.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu Mangia.
Asante.
Bwana, mzee wangu huyo John Mangia, umepata kumsikia mengi na mazuri akiyazungumza hapa nasi baada ya kumwalika leo hii studio na kuzungumza naye juu ya ujio wa kocha mpya ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anachukua nafasi ya Mwalimu Fadlu, kwa sasa yuko Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Lakini nikwambie tu Dimitar Pantev ndiyo kocha mpya ambaye kwa sasa ataisimamia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ametambulishwa kama manager. Umepata pia hapo tuligusia gusia, lakini tunafahamu bwana huyu ndio kocha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na atasimama kama mwalimu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukubali ukatae, ulikuwepo. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Mwamba Steven Mapunda. Tuna la ziada, itosha kusema waila linka masalam.